Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia tamasha la wiki ya wananchi lililofanyika Agosti 4 katika dimba la Benjamin Mkapa, pia mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports Club katika Ngao ya Jamii. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia tamasha la wiki ya wananchi ambalo lilipambwa na matukio mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani. Tamasha la wiki ya wananchi lilifanyika Agosti 4 katika dimba la Benjamin Mkapa, huku likipambwa na burudani za kutosha kutoka kwa wasanii mbalimbali.
Wananchi! Wananchi! Weka bendera juu, wananchi, weka bendera juu. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Wananchi! Let's go now. You know, you know. Let's go. Naikupenda. And I know. 1, 2. Let's go now. Wote twende. Upo wapi? Mama, mama. Hakuna nini, let's go wananchi.
Batisha ngoma sasa matave, batisha ngoma sasa matave.
Sisi niseme, siseme. Seme, siseme.
Away!
Huyo mtoto ana utamu kasari mama. See. Let's go now.
Away!
A boy, you wanna work? Push. Puppy, puppy love. A boy, you wanna ma?
Boy, you wanna man?
Eh, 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 eh.
Batisha ngoma sasa matave.
Away.
Rio.
Away.
Away! Unjani man?
Unjani man? Who away jealous man?
Away the last man. Ungahluleli impemlelo, yeah. Stay away, man. You better go rest.
Let's go.
Away! Unjani man?
Unjani man?
Go away the last man.
Who away jealous man?
Ungahluleli impemlelo, yeah.
1, 2, 1, 2.
Stay away, man. You better go rest.
Sikujua kama ulisham.
Jua kama ulishamposa, ulishamposa, ulishamposa. Ningejua kama ulishamposa, ulishamposa.
Ningejua kama ulishampos, ulishampos. Mimi ninge, let's go.
Mimi ninge si kumkoleza nilifanya beije.
Kumkoleza nilifanya beije.
Kutila we run this city, everything we do is city.
Let's go now. Mbuzi kanguka kwa muza supu.
Wananchi, wasanii wote ni mashabiki wa Yanga, lakini Konde Boy ni wanachama. Washa tochi waonyeshe. Yanga Afrika unaifungaje? Kushoto na kulia. Yanga Afrika unaifungaje? Yanga Afrika unaifungaje? Seven, drop that shit, my nigga. Yanga hii unaifunga. Bomboko. Seven, eh? You gotta understand something, right? Yanga Bingwa is the first. Ndio ngoma ya kwanza anthem ya Yanga inayopendwa kuliko ngoma zote, si ndio? Seven, you gotta play it one more time, bro. What's going on, bro? Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! 1, 2. Yanga hii unaifungaje? Sing! Yanga unaifungaje? Hey! One more time. Sing! Unaifungaje?
Yanga bingwa anafungwaje? Hey! Jeje yala. Pembeni Kibabage, kushoto Kalaja. Ha, Aucho. Wa. Aucho huyo, Aucho huyo, kaitupa kwa Pacome, kaitaka tena.
Nyuma kama pikapu imepigwa jeki.
Yani we DJ, DJ, ongeza sauti.
We DJ, ongeza sauti kudadeki,
Kisha nizimie taa. Hey!
tushike viuno vyenye sketi.
We, hakuna kama Isa Mshamba.
We
Tukutana naye hivi.
kaskazi macho kwa mikwanja. Bwana asifiwe lele na milele. Ex akipita, ukipendwa, ukiachwa, ukipata noti, ukifilisika, amikopo bila kulipa, wekuchiti.
Safi. Mbaya hiyo. Safi. Mbaya hiyo. Safi. Mbaya hiyo. Safi.
Ukifumaniwa mbaya hiyo.
Sasa mama Lunda,
Sasa Malunde. Sasa Malunde.
sasa mama, sasa mama Lunda. We, we,
Bombo
we,
Oh my gosh.
Ona kama ndani ya patoshi.
Mitungi na mawasha moshi.
mitungi changanya mimoshi.
Konde kadondoka na poshi. Hamja nini?
Amjasema mpaka mseme na mtasema. Amjasema mpaka mseme na mtasema.
Bwana asifiwe.
Milele na milele. Ex akipita. Sikiza nikwambie.
Hiyo sijakataa.
Ngoja nikwambie.
Ha, usio kanishauri mambo ya Kajala, sitaki.
No, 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 no. Huko mimi ni shama, huko siko.
Sitaki. Ah,
Sikia nikwambie. Huyu alikuwa adui yangu mkubwa lakini leo ni familia, au sio?
Mimi ni ndugu yako, mimi ni kaka yako, adui gani?
Sawa sawa kaka. Oya, kama kuna shabiki wa Yanga humu na sio mashabiki wa timu nyingine, tunataka tuone love ya watu wa Yanga. Kama una kofia, kama una kitambaa,
Washa tochi kwa ishara ya upendo, kitambaa shika juu. Hii ndo Tanzania ya Samia tunayoitaka.
kama una kitambaa, nataka uwanja mzima upeperusha.
Washa zungusha for the love of me and my brother.
Peperusha uwanja mzima. Peperusha mpaka kule. Chukua video, chukua video, peperusha, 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 peperusha.
Engineer, usituzimie mziki, rais wetu tunakupenda engineer. Usizime mziki, peperusha, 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 peperusha.
Injinia Shagoma lidondoke. Seven, peperusha, peperusha.
One more time, seven.
Mara baada ya burudani hizo kutoka kwa wasanii wa Bongo Flava, kubwa zaidi lililofuata ni mashabiki wa Yanga Sports Club kuwajua wachezaji wao wa msimu wa mwaka 2024-2025 kwa kutambulishwa mbele yao, zoezi ambalo liliongozwa na Haji Sunday Manara.
Sasa hivi Yanga ina wafalme wawili, King Bugatti na Prince King Mpumelelo, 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 Mpumelelo.
Dube!
The killer, smiling killer,
Tambo mabao. Tambo.
smiling killer. Haya haya, Kidile Mwali Kivika, Udugu Mala, Kacholile Kachola ndo imefika sasa. Namleta kwenu magician, magician, Zambian International, Cleotas, Cleotas, Cleotas. Hao watatu naomba waje hapa. Cleotas njoo hapa. Njoo, njoo Chama hapa.
Clatous Chama!
Njoo, njoo baba. Taniua nyie watu nyie.
Chama!
Chama we, Chama, Chama Chama baba, Chama baba.
Chama! Chama! Njoo Chama, njoo Chama! Njoo Chama! Njoo Chama! Njoo Chama! Wananchi wamuone. Ndio.
Number 17. Number 17. Makofi ya heshima Kwa midfield mkubwa, 5 star player Clatous Chota Chama wote.
Chama, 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 Chama. Ah. Asante sana Chama, asante sana. Well done.
Mwanangu we, top scorer wewe, kiungo bora wewe, mchezaji bora wewe, kila kitu wewe, Hamisa Mobetto wewe. Azizi, Azizi,
Ki
Azizi
ki
Ki.
ki
Ki.
ki.
Njoo hapa, njoo, njoo. Anyao, anyao.
Njoo Aziz Ki.
Azizi, mambo vipi? Uko poa?
Fresh, fresh.
Uko poa?
Fresh.
Eh? Nimlete Hamisa umpalishe jezi hapa. Nimlete. Ah, Hamisa yuko wapi? Mmemwandaa Hamisa? Aje avae jezi, avalishwe jezi hapa. Asante sana Azizi.
Asante. Thank you very much, Aziz. Thank you.
Miguu ya dhahabu, akili ya almasi, mwili wa Tanzanite. Zouzoua, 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 Zouzoua. Lete hapa, lete hapa. Niletee, niletee top, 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 top.
Pacome, Pacome, Pacome.
Wananchi,
Safi. Ndio.
wananchi.
Ah. Safi Pacome.
Yeah!
Safi. Safi. Well done. Ah. Ndio.
Yeah!
Asanteni, asanteni. Tumeua, tumeua. Wamedoda.
I love you, Yanga. Mwah.
Naam, sasa kilichofuata ni mchezo wa kirafiki kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Red Arrows ya Zambia, mchezo uliomalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1.
Kitasa tumbukizwa ndani kule, Godfrey Ngwenya ameuacha upite, tumbukizwa ndani kwa lango la timu ya Yanga, gonga kichwa kile, wanatangulia Red Arrows. Aliruka peke yake pale mbele ya Azizi Andabwile, akautumbukiza kwenye nyavu moja kwa moja, akishindilia kile kichwa na kuonyesha kwamba hawakubahatisha kuchukua Dar Port Kagame Cup. Dakika 6 tu zimewatosha wao kupata goli, na anaambia hapa ni mwendo tu wa kutishatisha, kama unapiga ngumi ile lakini unapiga kichwa, na shangilia yao ni ile ile, hawajaibadilisha. Inaonekana Yanga wana bahati sana na timu za Zambia wanapocheza nayo kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi.
Mfungaji ni yule yule wa fainali ya Dar Port Kagame dhidi ya APR. Anarejea tena Ricky Banda, anagonga utosi katikati ya walinzi wawili wa Wananchi, anafanikiwa kushinda ubora wa Aziz Andabwile na kuweza kuweka mpira ambao unamwacha Djigui Diarra akishangaa. Ricky Banda, kijana tu mdogo huyo, miaka 23, anakwenda juu na kuweka utosi kuwatanguliza Red Arrows.
Mudathir Yahya bas. Mudathir, what a goal! Goli maridadi kabisa hapa anafunga Mudathir Abbas. Anamnyanyua Hersi Said, anamnyanyua tajiri Ghalib Said Mohamed. Simu sasa zimeanza kuita. Simu zimeanza kuita. Anaambia niacheni kwanza nisikilize, pengine ni GSM ananipigia. Na kama ni GSM anaangalia GSM mwenyewe au Achunya. Stephane Aziz Ki akitupa kwenye njia ile, Shakani ingiza ndani nzuri ile kwa Kibabage ndani ya box, Kibabage penalty. Alichoka.
Fanya Kibabage ni kukaa tu mbele ya mchezaji. Alikaa mbele ya mchezaji wa Red Arrows,
Akisisitiza kwamba ulinisukuma. Pasi nzuri, penetration pass kwa Nixon Kibabage ambaye aliwekwa chini na mlinzi wa kati Mishe Gasimo Malonga ambaye alijaribu kupinga ambacho mwamuzi alikiamua kwa picha ya marejeo. Inaonekana kabisa Kibabage alikuwa na faida ya kucheza ule mpira na mlinzi akaenda kumgusa na kumweka chini.
aliugusa.
Ni mkwaju wa penalty.
Alichofanya Kibabage aliugusa, alafu yeye akapunguza mwendo.
Ni upande ule ule ambapo jana pia ilipatikana penalty
Ala.
lakini haikufungwa.
Oho. Haya, penalty wanapata wananchi kwa Stefan Aziz Ki.
Na anaonekana amepewa shughuli hiyo ya kwenda kuwanyanyua mashabiki kwenye viti.
Shakosa penalty kama mbili.
Naam, lakini ni kwenye zile tano tano
Zanzibar alikosa 5-5. Mambo apiga baba. Jambo lako hili. MVP Aziz Ki anaweka kwenye nyavu akiongezea Yanga goli lingine, linakuwa goli la pili. Aliona kabisa mbona hawa chakula hatukukielewa. Tumeagiza pilau anatuletea na mlenda, unakulaje? Wameamua kuondoa ule mlenda juu, libaki pilau peke yake, maana nyama zimo. Goli la pili kwa wananchi. Mambo yanakuwa mazuri nyakati za jioni kweli kweli.
kwenda kunyanyuka kwenye viti wakishangilia sasa kwa wao kuwa mbele. Upande wa jukwaa kuu, GSM Ghalib Said Mohamed anapongeza shughuli ya kumbakisha haikuwa ndogo, lakini kwa hiki ambacho anakifanya kwa ajili ya timu inaweza kuwaonesha mashabiki namna ambavyo walipambana kweli kweli kumfanya Stefan Aziz Ki kuongeza mkataba kwenye kikosi chao, namna ambavyo mashabiki wana furaha, ndicho kitu ambacho wao walikihitaji zaidi kuona kinatokea.
Baada ya kuhitimika kwa tamasha la wiki ya wananchi, kikosi cha Yanga kiliingia tena kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa dabi dhidi ya Simba Sports Club katika Ngao ya Jamii, mchezo ambao ulipigwa Agosti 8 na wananchi wakaibuka na ushindi wa bao 1-0 kupitia kwa Max Nzengeli. Sasa kikosi cha Yanga kitakutana na Azam FC katika hatua ya fainali ya michuano ya Ngao ya Jamii.
Alaikum Dar es Salaam. Dar es Salaam usiku huu ni mechi kali ya nusu fainali Ngao ya Jamii. Nafasi ya Shomari Kapombe, Baba Esther. Kapombe anashughulia ndani, weka ndani kule, Shigijara screen protector, well protected.
Alirejeshewa Djigui Diarra na mlinzi wake kisha kaudaka Shomari Kapombe mbele kabisa, pasi yake aliiona Djigui Diarra kwenye mwamba wa kwanza kwamba inaweza kuwekwa hapo, lakini aliweza kukaa vyema kuweza kudhibiti shambulizi hilo, na hapa ndipo ambapo alalamika Shomari kwamba ni mpira ambao karejeshewa na mlinzi wake
Pacome Zouzoua, Zouzoua Ivory Coast, Prince Dube imekula nguzo ile, afana lak Dube, ilikuwa ni golden chance kwake, ni kila pass kutoka kwa Zouzoua Ivory Coast. Pacome Zouzoua, oh, look at this, wow.
kwenye nafasi nzuri sana, anaekewa Prince Dube, anachagua pa kupeleka mpira, lakini unasaliti kile ambacho alikihitaji. Alihitaji kufunga bao lake la tano mfululizo dhidi ya wekundu wa Msimbazi kwenye michezo minne iliyopita, lakini hapa anakataliwa na post, mpira ambao unakwenda kugonga mwamba unarejea tena kwake, second ball.
Ki Magician Master Key anaiachia pasi ile, Shadrack Bokoko cross, Musa Kamara, super duper goalkeeper catching fantastic, kambia doze doze.
Naambia wasiwe na wasiwasi, yupo salama zaidi. Aliweza kuiona cross ambayo ilipigwa, basi na shaka ilikuwa ni ngumu sana kwa mchezaji wa Yanga kuwini ule mpira. Shakuwa chini ya ulinzi Prince Dube.
Pacome Zouzoua anafanya ubaya mwingi sana. Pacome Zouzoua, line two anasema ni offside, naye ni kama anaosha gundu labda. Kasim Panga anamwambia ni offside.
Bonge Sau Bonge, Kasim Mpanga Bonge aliweza kusimama kwenye eneo lake, lakini ilikuwa ni pasi kwa Prince Dube, lakini wakati anaondoka line 2 akapeleka kibendera juu, kiamini kwamba ni offside.
Yeah. Yanga wanachukua boli tena, Stefano Aziz Ki Master kiweka pasi tamu, sweet pass, Maxi Mpia Nzengeli. Nzengeli anazungumza pale vitu vikali, sweet pass well executed but ni off target.
Alikuwa anaweza
Duke Abuya anamwekea Profesa Nipe Mali, kaitupa tena kwa Pacome Zouzoua, inapenyeza nafasi nzuri sana ile. Oh, wow! Sikiliza sauti za wananchi. Dar es Salaam ni ya kijani na njano. Fadlu Davids haelewe atazame wapi. Atmosphere ya Benjamin Mkapa inabadilika. Pacome Zouzoua akaitupa pasi tamu ile, Dube akaitupa kwa Maxi Mpia Nzengeli. Simba anagongwa msumari, Simba anakula chuma, Simba anakula bomba. Nafasi kwa wapi wachezaji wanao wa Simba katika kuattack 4 kwa 4. Edwin Balua standard tackling super duper defender Ibrahim Abdullah Ibra Bacca.
Clean tackle, alienda akiwa kama mlinzi wa mwisho kwenda kuondosha hatari, anafanikiwa kugusa mpira,
Wacha tuone Stephane Aziz Ki imemponyoka goalkeeper, anacheza tena maridadi kweli kweli. Musa Kamara
mwingine aliupoza na kupeleka nje ya eneo lake, kisha alikuwa na haraka kweli kweli kuweza kunyanyuka, sababu reaction yake ndiyo ilikuwa ya muhimu zaidi. Tayari wachezaji wa Yanga walikuwa wanakwenda kuwataki ule mpira,
anaanguka, Mtale wanapita nao. Mudathiri anaificha, anapenyeza kumtafuta Stephane Aziz Ki, anajaribu kuweka mpira ndani kule, ni offside. Mohamed Mkono anasema ni offside. Wananchi wanasikika, lakini referee anasema ni offside.
kiamini kwamba alikuwa tayari ameotea. Very tight, very very tight, alikuwa katika eneo sahihi Stefane, lakini Mohamed Mkono line number 1. Wanaendelea kutafakari kile ambacho kimetokea. Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa club.
Dakika 90 zimemalizika. Yanga ni mabingwa wa Ngao ya Jamii. Yanga wanaingia fainali radha kwenye furaha kabisa. Anasikitika shabiki wa Simba, jasho limemtoka. Fadlu Davids anapoteza mechi ya kwanza ya mashindano, dakika 90 za nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Yanga 1 Simba 0.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue.